Fikisha siku ya leo. Asante kwa wapendwa wote wenyewe wanatufuata mitandaoni. Asante kwa kazi yote ambayo umeendelea kutenda. Tunainua jina lako Seigneur. Ubarikiwe Yesu, pewe sifa. Tunahitaji Roho Mtakatifu aendelee kutufunulia mengi katika hii neno na tuweze kusikia mengi na hii neno iweze kuzaa matunda katika maisha yetu. Napinga pepo yote ya kuiba neno, napinga pepo yote ya distraction, kila mahewa zote za kila aina na zirendre sans effet au nom puissant de Jésus. Naomba neno yako ipate nafasi kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Amen. Normalement mhubiri wetu wa siku ya leo ilikuwa ni ako mke wake alizaa na aliweza kusema nimchukulie. Amina. Ni furaha kubwa kukuwa na mtoto, furaha kubwa kukuwa na kiumbe kia mupya kanisani na mwanamemba wa mupya ndani ya kanisa letu. Amina. Tutaenda kusoma Biblia zetu. Kama uko na Biblia yako pale, utafungua Biblia yako. Na tamsi dako kwa kuje hapa tusomee, kuje ikale kwa hii kiti hapa, wenyewe wako kumitandao wasikie. Tatusomea Samueli wa pili, Samueli wa pili sura 24 mstari wa 15. Sura 24, Samueli wa pili sura 24. Nyie wenyewe mko mnatufuata nyumbani, tunaenda kusoma Samueli wa pili sura 24 mstari wa 15.
Samueli wa pili sura 24 mstari wa 15, tutasoma kwa jina la Yesu. Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa. Nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Basi.
Yeah, urudilie tena. Mimi nasema hivi, Samueli wa pili sura 24 mstari wa 15. 2 Samuel chapitre 24 verset 15. Unaweza kurudilia mama?
Basi Bwana akawaletea Israeli tauni tangu asubuhi hata wakati ulioamriwa. Nao wakafa watu toka Dani mpaka Beersheba 70,000. Amen.
Mimi napenda hii version yangu, ile tanuri ile Kiswahili mwa iko ingine.
Tauni iko kama mauti.
Tauni ni magonjwa. Sikia hii Swahili yangu nasema hivi. Basi Yawe akawaletea Waisraeli ugonjwa. Basi Yawe akawaletea Waisraeli ugonjwa tangu asubuhi mpaka wakati uliopangwa. Watu 17,000 walikufa katika nchi yote, kutoka ndani mpaka Beer-sheba. Haleluya. Nataka nigusie juu ya wakati ambayo tuko ndani. Wakati ambao tuko ndani ni wakati mbaya. Ni wakati ambayo mpendwa, mtu asikudanganye, wakati kama hii ilishawahi kufika.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Daudi alikuwa mfalme, na wakati Daudi alikuwa mfalme kulikuwa vitu ambaye alikuwa akifanya havikumpendeza Mungu. Mungu alikuwa anatuma magonjwa. Mungu alitumaka pigo na batu 70,000 personnes. Sijui kama mnanisikia. Batu 70,000 bakafariki. 70,000 personnes. Benye basha kufa Italy, benye basha kufa mu coronavirus, abayafika ta 70,000. Abayafika ta 10,000. Haiko kusema mimi nasema batafika, lakini nataka nikuambia kwamba hivi vilipitikanaka katika ufalme wa Daudi mwenye Biblia inasema kwamba Daudi ni mfalme mwenye Mungu alipendaka sana. Na wakati wote Alikuwa akifanya Uisraeli banafanya makosa, alitumaka magonjwa, akatuma pigo, na ile pigo ilifanyaka 3 jours, na ile 3 jours batu bakakufa 70,000. Kumbe batu washakufa mwa dunia banduku. Amone kama watu washakufa. Nilikuwa naangalia muhistoria, nilikuwa nasoma muhistoria, nilikuwa nasoma, niko nafanya ma recherche zangu. Nakuta ya kwamba kulikuwaka vile peste, kulikuwaka vile nini, China, kulikuwa Spanish pandemic, kulikuwaka vile Spanish virus. Sio kama mlisikia Spanish flu. Ile Spanish flu na ilikuyaka ikaua watu mamilu wisa ekelke. Batu balikufaka wa mingi. Haleluya. Ni kusema ya kwamba mwa hii kitu yote yenye tuko tunaona, mwa hii magonjwa yote tuko tunaona, kuna correction fulani yenye Mungu anapenda aambie taifa ya ulimwengu.
Amen.
Anapenda akorije watu, anapenda akorije ba pasteur, anapenda akorije ba president. Sababu saa hii na ba president biko bana décréter prayer. Unasikia president anasema today is a national prayer. Mubinyo yabo, mubinyo ya ba president mulikuwa tu kufanya masheria. Ase leo tunakubali sheria ya ba homosexuel, leo tunakubali sheria ya mubichwa yabo ilikuwa baseme saa hii kichwa, saa hii Mungu iko napenda watu wote batae Mungu.
Amena.
Saa hii Mungu anapenda na ba president bakiri ya kwamba Yesu ni Bwana.
Amen.
70,000 personnes, 1, 2, 3 mpaka 70,000. Itali kusha kufa ngapi? Eh? Ishafika 10,000. Okay. Winnipeg ngapi? Haleluya. 70,000 banakufa na Biblia inasema ya kwamba wakati Daudi alisikia ile 70,000, Daudi hakupachika mikono. Daudi aliogopa. Batu yako 70,000 banakufa. Haleluya. Daudi akaenda kumulilia Mungu. Daudi, Biblia inasema ya kwamba akapanda mlimani, akajenga madhabahu juu ya Mungu. Bwana sifiwe sana. Ni kusema wakati kama na hii ni wakati Mungu anapenda tumulilie Mungu. Haiko wakati ya kubakia kuma television, haiko wakati ya kubakia kuma media, haiko wakati ya kubakia kuma distraction. Ni wakati Mungu anapenda majamaa zikae pamoja,
Amina.
familia zikae pamoja, ziweze kumtafuta Mungu. Kama kuna hitaji yenyewe yaombeaka we na bwana yako, Mungu anapenda sasa leo abatie mkofinema ili muikale pamoja muombe. Kama hamkukuwa kanasikilizana, njoo wakati ya kusikilizana hii. Kama mulikuwa ka divorce, njoo wakati ya kurudishana hii. Sababu apre hapa Yesu anakuya kuchukua kanisa lake.
Amen.
Nataka nikuambie bandugu wenu mnanifata, mtu asibambiake tena kama injili haiyahubiriwa, kwa sababu basi bahubiri tunasemaka Yesu hatarudia wakati yenye injili haiyahubiriwa dunia mzima. Si vile ndio banabambiaka, si vile ndio wapastere banabambiaka. Lakini mimi nataka nikuambie, kufatana na hii ma WhatsApp, kufatana na hii ma social media, injili hakika ilishafika fasi yote. Injili hakika imetembea. Hakuna kitu tena kinaweza kukuzuia Yesu kukuya kuchukua kanisa lako. Tuko tayari kuenda. Injili ilishatembea. Gisi tu habari ya corona iko natembea, na njo vile injili iko natembea sawa corona. Haleluya. Injili iko powerful kushindia coronavirus. Iko inatembea na hakuna jambo linaweza kumzuia tena kukuya kuchukua kanisa. Ndio maana Mungu anataka tukue confine. Haleluya.
Kuko wapastere wenyewe walianza kusema mengi, walianza kupana wengine kuna pana maujumbe. Acha nikuambia kwamba iko confinement haikuanzaka leo. Haiko hata juu ya 1910, ilianzaka na wana wa Israeli. Unajua kama walijifungia kama nyumba. Wakati Mungu anaambia Musa, uende waambie malaika tapita, bakajifungiaka kumanyumba. Ile siku kama ulikuwa Misri, batu yote walikuwa manyumba. Haleluya. Haiko wakati ya kutembea tembea ndugu yangu. Kwa sababu sie Waafrika wasema oh virisi haiko na bana wa Afrika. Tembea wewe utaipata na utakoma we. Bakia kunyumba. Wana wa Israeli walibakiaka kunyumba. Hai, acha nikusomee, tusome kwanza. Tusome Isaya, utusomee Isaya 26. Isaya 26. Isaya 26, Esaïe 26. Unaweza kusema ya kwamba kubakia kunyumba ni kujifungia mnyumba ni zambi. Haiko zambi. Haiko wenjo libianzaka bilienja zamani. Na wana wa Israeli walijifungia kama nyumba. Wakati ule malaika tapita, aliwaambia mufunge manyumba zenu na mutie damu ya mwana kondoo kumlango. Haleluya. Haleluya. Ni kusema ya kwamba na hawa watu wakati yenyewe hii pesa ilipitaka, Daudi aliwaambia kamujifu. Utasoma hiki, utasoma hii chapitre yote nyumbani. Utaona ya kwamba Daudi aliwaambia bajifungie manyumba kusudi magonjwa isiambukiziane. Mnanisikia? Kama Mungu ameambia government, unajua mara mingi tunakuwa tunapinga government, lakini kuna vitu vingine wanasema vinatoka kwa Mungu. Hapana kuleta leta kifua, sasa mimi niko na damu ya Yesu, mimi niko na damu ya Yesu. Na unaenda kujitega ndani ya kifo, sasa uko na damu ya Yesu. Yesu atakuacha na utakufa. 20, Isaya 26 mstari wa 20 mpaka 21.
Tutasoma Isaya 26 mstari wa 20 hadi 21. Njooni watu wangu, ingia wewe ndani ya vyumba vyako, ukafunge
Acha nipatafute kwanza.
Ukafunge mlango nyuma yako,
Ukafunge mlango nyuma yako.
ujifiche kitambo kidogo mpaka ghadhabu hii itakapopita. Kwa maana tazama, Bwana anakuja kutoka mahali pake ili kuwaadhibu wakao duniani kwa sababu ya uovu wao. Ardhi nayo itafunua damu yake, wala haitawafunika tena watu wake waliouawa. Amen.
Amen.
Unasikia? Unasikia kwamba kujifungia manyumba haikuanziaka leo. Asante sana mtumishi wa Mungu Papa Baleke. Kujifungia manyumba haikuanza leo. Wana wa Israeli walijifungia kama manyumba. Wa kutoka nje anapata probleme kwa sababu ile damu ilikuwa juu ya mlango, ilikuwa protection. Wewe mwenyewe uko ndani ya nyumba yako, uko na unajiprotege. Haleluya. Soma ile, wakati unasoma ile Isaya 26 mstari wa 20 hapo, Biblia inatusaidia mukuje watu wangu, mujifungie ndani ya nyumba zenu. Aseme mujifungie humo. Unasikia? Ni kusema ya kwamba kujifungia ndani ya nyumba haikuanzia. Huyu ni Nabii Isaya. Haleluya. Nabii Isaya anasema mujifungie katika nyumba yenu, maana Yawe anakuja kutoka kwake juu. Kwa maana Mungu iko nakuja kutoka kwake juu. Ni kusema ya kwamba hii vita ya corona ni Mungu yeye peke iko na atapigana nayo.
Sijui mnanisikia? Iko vita yenye shetani wako wanafana Mungu. Mungu atamaliza hii vita, wewe mwenyewe utatoka toka nje utaanguka mwavyo. Kibaya nani abakosake bainosa. Banatuambia tujifungie katika manyumba. Mungu anaambia Isaya, mujifungie katika manyumba zenu, maana Yawe anakuja kutoka juu, kutoka makao yake huko mbinguni. Mungu atatoka mbinguni kupigana vita yeye mwenyewe. Si kitu ambaye inabaki ni kumulilia Mungu. Si kitu ambaye 21 nasema nini mama? Tusome 21 pale nasema.
21 nasema
Ngoja nisome. Maana Yawe anakuja kutoka juu, kutoka makao yake, kutoka huko mbinguni, kwa sababu akaaji kuazibu. Anatoka huko juu kwa sababu ya kuwaadhibu wakaaji wa dunia kwa uovu wao. Unanisikia? Mungu anatoka juu. Mwaisi cha sasa hii kukuna vyenye Mungu iko nafanya juu ya kuadhibu, juu ya kuleta confusion kwa wale wenye wako wanaleta masheria sheria za kinyume ya Biblia. Mungu kunaleta juu ya kupunir. Haleluya. Mungu wakati alishuka ile wakati ya Musa, alishuka juu ya kupunir ba Egyptien, juu ya kuwamaliza, kuonyesha force yake. Iko saa tembo iko napigana, we kuwa mbali juu nini wenyewe vitakuwa pembeni, vitapata problem. Haleluya. Tunahitaji kujifungia mu manyumba, tunahitaji kuingia ndani ya nyumba yetu. Sikia sasa yenye Mungu anatulomba, kwa mwisho kenye Mungu anatulomba tufanye katika wakati tuko manyumba. Haiko wakati ya madistraction, haiko wakati ya kuzubaa, lakini ni wakati ya maombi. Ni wakati ya kupanga maskejo za maombi. Isaya 62. Hii verse nilisoma jana. Mungu alinipatia hii verse sana na zaidi kwa watumishi wa Mungu kwa hii wakati saa tuko ndani. Esaïe 62 verset 6 à 7.
Tutasoma kwa jina la Yesu. Isaya 62 mstari wa 6 hadi 9. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu.
Nimeweka walinzi juu ya kuta zako. Ukuta wapi? Ni munyumba.
Hawatanyamaza mchana wala usiku.
Munyumba hamutanyamaza mchana wala usiku. Haiko wakati yako senda profite maraba ndalala usingizi wenye si alalaka.
Nyinyi wenye kumkumbusha Bwana,
Mkuwe wenye kumkumbusha Mungu ndani ya manyumba zenu.
musiwe na kimya wala msimwache akae kimya.
Musiwe na kimya wala msimwache Mungu akae kimya. Batumishi ya Mungu, batoto ya Mungu, kama Mungu amekubali tukue mu manyumba yetu, haiko kulala, haiko kuangalia ma WhatsApp, haiko kuangalia maseri, kwanza seri ya kwanza mpaka ya mwisho. Hapana, ni wakati Bwana anasema tukue ndani ya maombi, tumkumbushe usiku kama na mchana,
Mpaka atakapofanya imara Yerusalemu
mpaka siku corona itaisha.
na kufanya kuwa sifa duniani.
Na ile kuifanya sifa duniani kusema sa tutamalizaka hii corona, sa tutatokaka, tutarudia makanisa. Ndio maana mie niko parmi ba pastere wenye hii wakati siwezi kulomba mtu sadaka yake. Siku tutarudiaka kukanisa, tutarudia na sadaka zetu za shukrani.
Amen.
Mtu mpendwa, mtumishi wa Mungu, mshirika wewe mwenye uko unanifuata, kama tutafanya miezi 6 hapa nyumbani hakuna sadaka. Haleluya, hakuna moja ya 10, hakuna kitu. Lakini siku tutarudia na shukrani zetu. Kila mtu atakuwa na sadaka yake ya shukrani. Juu sifa zitakuwa zimemrudilia Mungu. Haleluya.
Bwana ameapa kwa mkono wake wa kuume na kwa mkono wa nguvu zake. Hakika sitawapa adui zako nguvu zake, Nguvu zake. Hakika sitawapa adui zako nafaka yako tena kuwa chakula chao.
Ashia pale ni 6 mpaka 7. Haleluya. Mungu anatuambia katika Isaya 62 mstari wa 6 mpaka wa 7. Bwana ametuambia kwamba tuingie katika manyumba zetu, na ametutia ndani ya manyumba sio kuikala wala kusinzia tu, lakini tuwe na mipango ya maombi. Na wakati tunapokuwa na mipango ya maombi, na wakati tunapokuwa na mipango ya maombi, tunafanya nini? Tunaikuwa tukiomba usiku na mchana, kuombea situation ya nchi, kuombea coronavirus ili mwisho yake iishe. Na wakati itakapoisha, tutaenda kumsifu Mungu na kushukuru Mungu na kumtolea Mungu kwa yale Bwana ametenda. Njoo neno fupi ambayo nilitaka tuweze tushare siku ya leo. Haleluya. Acha tuingie katika ibada yetu ya meza ya Bwana. Ibada yetu ya meza ya Bwana, acha tuingie katika ibada yetu ya meza ya Bwana. Ndugu mpenzi, tunataka tu wale wenyewe wako wanatufuata nyumbani na washirika wetu, wanamemba wa kanisa, tulisema ya kwamba unaweza kufanya pamoja nasi meza ya Bwana, we na mke wako na watoto wako. Unakamata mkate na unakamata juisi na tunaanza meza yetu ya Bwana. Leo kila mwisho wa mwezi tunakuwa na meza ya Bwana. Na unajua, acha tusome Biblia zetu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, kitabu ya Wakorinto wa kwanza sura 11, sura 11 inasema hivi. Tutasoma kwanza mstari wa 27, inasema hivi. Wakorinto wa kwanza sura 11 27 inasema, basi kila mtu anayekula mkate wa Bwana au kunywa kikombe chake bila kustahili anafanya dhambi, akikosea mwili na damu ya Bwana. Haleluya. Ndugu mpenzi, kaka na dada, wewe ambao unanifuata, baba, mama, na wewe ambao tuko na wewe hapa, Biblia inasema ya kwamba kila yoyote atakayekula mkate huyu bila kujioji, yani bila kuangalia maisha yake, bila kutubu dhambi, anakuwa anafanya makosa na dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Kwa hiyo acha tuombe Mungu, kila mmoja mwenye unanifuata, acha tuambie Mungu atukubali mbele tutumie hii mkate. Karibu kwa maombi.
Baba,
Baba, tuko hapa siku ya leo,
msamehe, tuko mbele yako, acha usamehe makosa na dhambi, maovu yangu yote awe mbali na wewe, huruma yako Bwana.
naomba unikubali, unisamehe makosa na dhambi, msamaha mzito juu ya maisha yangu, ili siku moja nipate kuona ufalme wako wa milele.
Nisikaribie meza ya Bwana, kumbe nimekula
Baba, sitaki nikule hii mkati na mimi niko mbali na mapenzi yako, lakini leo Baba ninafika hapa, ninaomba nikubali Baba yangu uliye mbinguni, unisamehe kwa yote nimekukosea, masemi, mwenendo, mafikira.
lako na isingelikuwa laana kwangu, lakini kwe baraka. Acha unihurumie, unisamehe maovu na dhambi, makosa, tabia, matendo. Samehe kwa yale yote nilifanya kinyume na mapenzi yako Bwana. Ondoa dhambi na makosa yote yaliyonilemea, nimeambiwa uyaondoe Bwana.
Yesu, nikubali, unitakase kwa damu yako, kwa jina la Yesu, amen.
Samehe kila mmoja iko hapa, kwa damu yako tutakasike na wewe.
Amen. Biblia inasema hivi ku Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa 23 inasema hivi: kwa maana hayo ndiyo mafundisho niliyopokea kutoka kwa Bwana ndani nami niliyotoa kwenu. Haleluya! Huyu ni Paulo anasema hii ndiyo mafundisho aliyotoa kwa Kristo, mafundisho ya manabii na mitume, mafundisho ya ukumbusho gisi Yesu Kristo Mbele asulubishwe alikula karamu na wanafunzi wake. Biblia inasema hivi, katika siku ile Bwana Yesu alipotolewa alitwaa mkate. Bwana Yesu alitwaa mkate, na alipokwisha kumshukuru Mungu akaumega, akisema, kuumega ni kusema akakata ile mkate, akaikata, akasema hivi, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, mfanye hivi kwa ajili ya kunikumbuka. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunaombea huu mkate, tunaiombea, tunaitakasa, kila yoyote atakaye kuitumia, Bwana ilete uzima ndani ya maisha yake. Akikuwa mgonjwa apate uponyaji katika jina la Yesu. Asante Jehova kwa hii wakati wote ambao tuko hapa, tunataka tutumie hii mkate, uibariki. Amen. Biblia inasema ya kwamba kisha vile nyuma yake akachukua kikombe, vile vile akachukua akatoa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya langu linalohakikishwa kwa njia ya damu yangu, mfanye hivi kwa kunikumbuka. Hii ni juisi iliyotengenezwa na mikono ya wanadamu. Tunaenda kuiombea. Na wewe kama uko nyumbani uliandaa juisi yako uinyoshe, ninaenda kuiombea, na wakati ninaiombea na ile yako niko naiombea huko kunyumba. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunaombea hii juisi, tunaikabidhi mikononi mwako Yesu, hii igeuke kuwa damu yako. Tunapotumia hii damu ilete uhai, iponye magonjwa, ilete uzima ndani ya maisha yetu. Bariki hii juisi katika jina la Yesu Kristo, amen. Alafu tunaita Dakoko aweze kukuja kugabulia wenye wako hapa, na tutakamata, tunangojeana. Sipatie watoto tafadhali. Tutangojeana na juisi. Mwamba uliopasuka ndani ni yako nijifiche, maji yale damu ito tokayo mbavu zako iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya. Tunaweza kutumia pamoja.
Kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi singe
Nakutenda singeweza
kuokoka peke
peke yako,
Mwokozi singeweza
singeweza
kuokoka peke yako Mwokozi singeweza
peke singeweza
kuokoka peke
peke yako Mwokozi.
Ndugu mpenzi, we mwenyewe unanifuata na we mwenyewe tuko hapa, maombi yangu ni kwamba siku moja tukue na wewe katika ile kiti, meza kubwa, meza kubwa ambayo tumeandaliwa na Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba kutakuwa karamu kubwa, na Biblia inasema meza ingine tutakula pamoja na Masia, na ninakutakia siku moja tukue pamoja. Na Biblia inasema ya kwamba walipomaliza kula wanafunzi wakaenda zao. Haleluya, amene. Acha tuombe na acha tusikie matangazo yetu mbele tumalize. Tangazo la kwanza, Yesu Kristo anarudi. Tangazo la pili ni kwamba kanisa tunaendelea kubakia katika hali ya maombi. Jipangie mpango ya maombi. Haleluya. Hii wiki yote ni wiki ya maombi. Haleluya. Mnakumbuka programu yetu gisi tunaombaka mara 5 kwa siku. Kama unaweza kamata ile tena habitude ya kuomba mara 5 kwa siku. Tunaanza 3h du matin, unalamuka 3h du matin unaomba, unalamuka asubuhi ile saa unalamuka unaomba, midi na 12h unaomba, 18h unaomba, na minuit mbele ya kulala unaomba. Haleluya, mara 5 kwa siku. Na tuendelee kumulilia Mungu mpaka hii hewa ipite. Haleluya. Hii hewa hakika itapita na itafika mwezi wa 4, mwisho ya mwezi wa 4 hii hewa itakuwa imeisha. Na isema tena kama mtumishi wa Mungu, mwezi wa 4, mwisho wa hii mwezi wa 4, kila kitu yote itakuwa etabli na tutarudia muma activite zetu. Tuendelee kuombea wandugu wetu wako Afrika wenye wako maka, sababu hii magonjwa ikifika kule haitakuwa facile. Amen. Haitakuwa facile kwa wandugu wenye wako maka, wako Kongo, wako Rwanda, Burundi, East Africa na Afrika yote. Kwa kweli hii situation kwao haitakuwa facile. Tuendelee kuwaombea hii magonjwa isi vraiment kwenye haiyafika na isifikaki kwa jina la Yesu. Amen. Tunaendelesha programu zetu za siku ya tatu tuko na programu ya Biblia. Na hiyo Biblia tunaifanya ku Zoom. Tunaifanya ku Zoom na kuna wengine Mungu awabariki sana. Kuna wenyewe wako wanafika hapa, vraiment mujisikie huru kukuya. Amen. Haleluya dakoko. Mujisikie huru na Mungu awabariki sana. Amen. Haleluya. Mujisikie huru mama. Darita, mujisikie huru. Mujisikie huru, tuko pamoja. Amen. Alafu siku ya tatu ni mafundisho ya Biblia, na siku ya tano tunafanyaka maombi ya kanisa yote, nayo itakuwa tu kumtandao. Amen. Tuna Yesu, asante sana, sorry kabisa.
Mtumishi Baleke anasema sauti Yesu. So mnisamee sana, sijui mnasikia sasa. Mimi nasema juu ya hii semene tunaendelesha maombi. Tunaendelesha maombi. Asante sana. Tunaendelesha maombi siku ya maombi yetu kuomba mara 5 kwa siku. Kanisa mnajua gisi tuko tunaomba na aha. Ya siku ya tatu. Asante. Siku ya tatu tuko na mafundisho ya Biblia. Siku ya tatu tuko na mafundisho ya Biblia. Nayo tunaifanya kwa mtandao. Tunaifanya kwa Zoom siku ya tatu. Siku ya tano tutakuwa na mwalimu wetu, tutakuwa na mwalimu mwenye atatuhubiri ile siku, atakuya hapa kunyumba, ndamusia kuya hapa malgre anaweza kuwa kunaogopa, lakini atakuya hapa kunyumba, naye ni Daniel Depen. Yeye ndio atatufundisha siku ya tano. Haleluya. Siku ya tano atatufundisha, tutakuwa hapa naye kumaombi. Na siku ya Jumapili vile vile programu yetu inaendelea, na mwenye atatuhubiri siku ya Jumapili itakuwa ni ndugu yetu Baleke. Vraiment mukuje mutufate kwa mtandao, na tunaamini kitambo tutarudia kanisani na kazi ya Mungu inaendelea mbele. Acha tumalize kwa maombi, tumalizie hapa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ulianza nasi kama Alfa, unamalizisha nasi kama Omega. Asante sana, asante sana kukuwa nasi katika ibada yetu ya siku ya leo. Ulianza nasi na unamaliza nasi. Asante sana kwa wale wote waliotufuata mitandaoni Baba, na waombea, uwalinde, wafunike kwa damu ya Yesu. Na waomba Mungu washindanie na magonjwa, washindanie na virus, damu yako waprotege na wasaidie waweze kujibakia nyumbani na kujichunga, kwa sababu nimesoma katika Biblia ya kwamba Daudi naye wakati pigo ya magonjwa iliingia katika mji wa Israel na 70,000 personnes wakafariki. Katika Samueli wa kwanza 22 na 23 na 4 pale tumesoma. Mungu asante kwa sababu kubakia nyumbani unatupermettre tupate wakati ya kuomba, tupate wakati ya kukutanana tena na wewe na kuzungumuza na wewe. Mungu, naomba kila mmoja mwaita ataingia katika hali ya maombi, zungumuza naye, umpatie maono, umpatie marevelation, uzungumuze naye. Pendo la Mungu Baba, neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu utembee na kila mmoja wetu. Amen. Tuende na amani ya Yesu. Mungu awalinde, damu ya Yesu afunike. Amen.